Naam, mtazamaji wa Gold TV, exclusive leo tuko na miongoni mwa wadau, miongoni mwa wananchi ambao of course wanafuatilia sana maendeleo ya wilaya yetu ya Kahama kwa ujumla wake. Jana tulisikia kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi Damina Mitaga Alhaji alizungumza akiuliza serikali kuhusiana na utaratibu lini ujenzi wa barabara kutoka Kahama kwenda Kakola utaanza rasmi, lakini majibu yalitoka kutoka kwa waziri mwenye dhamana, alisema tayari wako kwenye hatua za mwisho na wanasubiri mwanasheria aweze kusaini mkataba ujenzi uanze mara moja. Sasa leo tunataka tuangazie, tujaribu kutazama tu kwamba kwa sababu ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Kahama, atuambie kukamilika kwa barabara hii kwa namna gani utaifungua zaidi fursa za maendeleo kwenye wilaya yetu.
Mimi naitwa Manala Tabu Mbumba. Ni kweli tumeshuhudia jana swali la Mheshimiwa mbunge wa Msalala alipozungumza habari ya barabara yetu ya kutoka Kahama kwenda Kakola, na tumeiona serikali imetoa majibu ambayo kwa kweli yanarudisha tumaini kwa watu kwamba hatua ziko mwishoni, na ilisema mwanasheria yuko kwenye taratibu za mwisho za vetting na kwamba baada ya mchakato kukamilika basi watasaini mkataba kazi iweze kuanza. Sasa kwa ukiangalia barabara yetu hii ni barabara muhimu kwa maendeleo ya wanakahama, lakini kwa wilaya nzima na wanakakola wenyewe. Mfano tukizungumzia muda ambao watu wanatumia, tumeona kwamba watu wanatumia zaidi ya masaa 2 mpaka 3 kutoka Kahama kwenda Kakola, lakini ikikamilika kwa lami hii, kwa sababu ni umbali wa kilomita kama 75 80 hivi, unaweza kuona kwamba ni kitendo cha dakika 30 mpaka 45 watu watakuwa wameshakwenda. Kwa unaweza kuona kwamba kutakuwa na kasi ya watu kusafiri, na kwa kuwa na kasi ya watu kusafiri, maana yake tutaongeza tunasema movement na tija kwa watu kutumia muda mfupi barabarani na uzalishaji unaongezeka. Lakini tumekuwa tukishuhudia wakulima wanapata shida wanaosafirisha mazao. Tukizungumzia kwa mfano kutoka Kahama kwenda, umekuwa na ndizi zinasafirishwa sana hapa. Sasa magari yanayosafirisha hizi ndizi wakati mwingine mizigo inaharibika njiani na kutokana na barabara ile, na magari pia yanaharibika. Lakini kuna wafanyabiashara au kwa wakulima wanaosafirisha mpunga kutoka kule Segese na maeneo mengine ya karibu kuleta Kahama. Imekuwa na changamoto kubwa kwa kweli. Kwa hiyo kukamilika kwa hii, maana yake utafungua fursa, lakini kutaongeza pia mapato hata kwa watu tunasema watu wakazi wa karibu na barabara hii, kwa sababu kutakuwa na watu wengi. Kwa hiyo kuta fursa vidogo, mama ntilie wataweza kufanya biashara. Sasa naamini magari mengi kwa ambao yangeweza yanapita Mwanza yanaweza kuwa yanazunguka hapa, hata yanayotoka Bukoba, kwa sababu ni njia fupi. Kwa unaweza kuona kwamba kutakuwa na fursa nyingi za kibiashara, lakini kiuchumi na mapato ya wilaya yetu yataweza kuongezeka kwa kasi kupitia barabara hii.
Okay. Kwa kuwa wewe ni miongoni mwa wananchi wale ambao pengine wanakutazama sasa hivi, wakati utekelezaji wa mradi unaendelea, una nini cha kuambia wakazi wa barabara hii kwa maana ya kata zote Kasegese, unaizungumzia Lunguya, Bugarama mpaka kwenda Kakola? Nini wito wako wakati utaratibu na wakati pia mchakato wa mradi unatekelezwa? Kwa sababu serikali imekuwa ikilalamikia sana kwamba sometimes utekelezaji unaendelea, lakini kunakuwa na vikwamo vinavyosababishwa pengine na wananchi wenyewe.
Asante sana. Kwa kweli, kwa sababu ya umuhimu wa barabara hii na imekuwa ni hitaji kubwa la muda mrefu kwa wananchi. Mimi natoa wito kwa wananchi wenzangu, kwanza tuweze kutoa ushirikiano kwa serikali na tuondoe vikwazo. Sisi wenyewe tuwe mabalozi wa wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa kikwazo katika ufanikishaji wa barabara hii kwa sababu ya umuhimu wake. Lakini pamoja na hayo, kama nilivyosema, kwenye ujenzi kuna fursa pia, si tu changamoto. Kwa hiyo ni wananchi watapata muda wa kufanya biashara, kwa sababu kuna watu watakuwa kwenye site muda wote ambao unaweza mama ntilie watauza, watu watauza maji. Kutakuwa na fursa nyingi ndogo ndogo ambazo zitakuwa ni chachu kwa wakazi wanaozunguka eneo hili. Kwa hiyo ni wakati wa kuchangamkia hiyo fursa wakati wa ujenzi wa hii barabara, lakini naamini kwenye swala la vikwazo kama ulivyosema, basi tutashirikiana na wananchi na tutaendelea kutoa elimu, lakini naamini watu kwa kweli, kwa sababu ya umuhimu na kiu kubwa waliokuwa nayo, naamini hivi vikwazo havitaweza kuwepo.